Ninasoma Msasani Secondary School kidato cha kwanza. Tafsiri ya mtoto. Mtoto ni mtu yeyote mwenye umri chini ya miaka 18. Tafsiri hii ni ya kimataifa na kwamba haibagui mtoto yeyote kwa kigezo cha aina yoyote, iwe ni rangi, dini, kabila, utaifa ama ulemavu wa aina yoyote alionao mtoto. Pia mtoto ana haki zake. Haki zake ni haki ya kuishi,
Haki ya kupendwa,
haki ya kulindwa,
haki ya kutoa maoni,
haki ya kuthaminiwa.
Haki ya kushirikishwa.
Kina mama oye!
Sogea hapa. Nani? Sogea kwa hapa ili utoke kwa picha.
Kwa majina naitwa Asia Rashid Onero, nasoma katika shule ya sekondari ya Namkapa kidato cha pili. Kina mama oye! Mimi nitaongelea kuhusu akina mama kuwa na urafiki na watoto wao. Mama, unapokuwa rafiki na mtoto wako inakuwa ni rahisi kukueleza matatizo na changamoto au vishawishi ambavyo anakutana navyo njiani. Ya pili, watoto wataondoa woga kueleza matatizo ya wazazi wao au vishawishi ambavyo wanakutana navyo. Mama, unapokuwa karibu na mtoto wako inakuwa ni rahisi kukueleza mambo anayokutana nayo njiani. Mama, kupunguza ukali kwa mtoto. Kwa mfano, mtoto unaweza kuta amebakwa au amefanyiwa vitendo hatarishi huko njiani, kwa ajili ya ukali wa mama anaogopa kukueleza. Kwa mfano,
Mama, kuna kitu nataka kukwambia.
nini? Nini? Nimekwambia uende ukalale.
Mama,
Babako ananisumbua hata kazini anasumbua, nenda ukalale.
Lakini
nimekwambia uondoke. Si umeona kama mtoto hapa kuna kitu ambacho alikuwa anataka kuniambia, weza amebakwa au kuna kitendo amefanya, lakini kwa ajili ya ukali wangu ameshindwa kunieleza. Asante.
Kwa majina naitwa Irene Anzelimu, nasoma shule ya msingi Pasua darasa la 7. Mimi nitaongelea kushirikishwa kwa watoto katika familia. Utamshirikishaje mtoto katika familia? Kwanza, katika vikao vya familia, vikao vya koo, mali, nyumba na magari na kila kitu wazazi walichonacho. Kwa nini? Mtoto asiposhirikishwa, tunaweza kudhulumiwa mali zetu wazazi wanapofariki. Wajomba na baba wadogo kutudhulumu mali zetu. Pia tunakumbusha wazazi waandike mirathi. Mirathi ni muhimu. Kina mama oye!
Kina mama oye! Kwa majina naitwa Rose Mawazo Ezekieli, nasoma Msasani Secondary School kidato cha kwanza. Niko hapa mbele yenu kuelezea wajibu wa mama kumtunza mtoto. Kama mama, una wajibu gani kumtunza mtoto? Moja, kumkagua mtoto. Mama, unapaswa kumkagua mtoto wako. Kwa mfano, mtoto wako unakuta anakuaga anaenda shule, alafu afiki shule, anapitia katika uchochoroni, anabadilisha nguo za shule, anakuwa baki na nguo za nyumbani. Wema mzazi unakopuko kazini, unaondoka nyumbani saa 11 asubuhi, unarudi saa 3 usiku. Haujui mtoto wako anaishije na majirani huko nyumbani, anakaaje na wenzake, anatembea na magrupu gani. Kama mama unapaswa kumkagua mwanao kimienendo anayeenda nayo na kumwogesha mwanao. Unapomwogesha mwanae unamwepushia vitendo hatarishi. Unamkuta mtoto wako amebakwa na baba yake au jirani yake, anaogopa kukukwambia kwa sababu mzazi masaa 24 uko kazini. Mtoto atakwambia saa ngapi? Kwa sababu we mzazi, kazi ni kazi na wewe hauna muda wa kumwangalia mtoto wako wala kumfuatilia mtoto wako. Kwa